Bwana, ujio ambao wamekuja nao Zuchu hivi sasa umekuwa ni ujio wa tofauti zaidi, kwa sababu hata mapokezi yao yamekuja kiutofauti zaidi, na hii ni baada tu ya kuweza kuingia katika mgogoro na mpenzi wake ambaye ni Diamond Platnumz, na mwisho wa siku wakaweza kurudiana tena, ikimaanisha kwamba ni trick ambayo iliweza kutengenezwa tu kwa ajili ya promotion na vitu kama hivyo siku chache nyuma ambazo zimepita, na mwisho wa siku aka drop out ngoma ya Raha na ikaendelea kufanya vizuri zaidi na vitu kama hivyo vikazidi kwenda viral zaidi. Na walipoenda Dubai, waliporudi tena, basi wamerudi katika namna ambayo imekuwa ni ya kiutofauti zaidi, na watu wengi wameweza kuangalia kwamba kitu ambacho wamekuwa kikifanya basi kimekuwa kikihitajika energy kubwa sana kuendelea kupushi mziki, kuendelea kufika mbali zaidi. Sasa kitu ambacho kimehappen ni baada ya teaser ambayo kuifanya Zuchu ya kuweza kuachia ngoma yake mpya ambayo inaenda kwa jina la Sije, ambayo hii bwana teaser out imeweza kuonekana kwamba ni ngoma ambayo ni ya kiutofauti zaidi. Kuna creativity ambazo zimeweza kufanyika humo ndani, lakini kuna watu ambao wameendelea kuonesha interest ya kuikubali, lakini pia kuna watu wengine wameendelea kuonekana kwamba hawaipi points nyingi sana, kwamba hii ni ngoma ambayo sio kali kwa namna moja au nyingine. So hii ni kitu ambayo of course imeweza kupewa kama namna fulani ya kudisiwa kwa asilimia kubwa sana na mtu kutoka superstar ambaye ni celebrity mkubwa sana na hapa Tanzania amekuwa na numbers kubwa sana ya watu kutoka pale South Africa, nikimzungumzia Zari the Boss Lady, kwamba Zari the Boss Lady bwana ameweza kumchana sana Zuchu kupitia mtandao wake wa Snapchat na kuweza kuweka wazi baadhi ya vitu vingi sana kwamba Zuchu bwana ameweza kubolonga, ameweza kupuyanga kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu ngoma ambazo alikuwa anatoa kipindi cha nyuma zilikuwa ni hits sana, ngoma zilikuwa ni kali sana, lakini siku ambavyo zinazidi kwenda basi anazidi kupotea na kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu aina ya ngoma ambazo anakuwa anatoa basi inakuwa ni ngoma ambazo ni za kawaida sana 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 sana, na watu pia wanakuwa wanashindwa pia kuweza kuziperform kwa sababu zimekuwa zimekaa katika namna fulani ambayo ni ya kitoto kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu ukiangalia ngoma ambayo ameweza kuiachia ya Siji, basi inaonekana kabisa ni ngoma ambayo creativity yake sio kubwa kama ambavyo yeye ameweza kumzoea kwa asilimia kubwa sana. So hajapendezwa na ujio wa ngoma mpya ambayo hii imeweza kutisiwa hivi karibuni tu ya Zuchu ambayo inaitwa Siji. So Zuchu bwana ameendelea kufanya promotion yake kama kawaida, ngoma iendelee ku expand na kuweza kufikia watu wengi zaidi, kwa sababu anaamini kwamba kwenye promotion ikiwa nzuri zaidi ndipo ambapo product yako inakuwa inawafikia watu wengi zaidi, na watu pia wanakuwa wanajua kwamba ni nini ambacho unakuwa unakifanya. So kutokana na ngoma hii ambayo ameweza kuiachia, mapokezi yake yanaendelea kuonekana kwamba still sio mapokezi makubwa sana kama ngoma ambayo iliweza kuachiwa na Diamond Platnumz ambayo inaitwa Komasava, ambayo of course ni ngoma kali sana na ambayo inaendelea kufanya vizuri zaidi, au kati ya ngoma ambazo ziliweza kufanya vizuri zaidi kama ngoma za Enjoy ambazo zilikuwa ni ya Jux na Diamond Platnumz, ni ngoma ambazo zinafanya vizuri kibango, zinaenda kufanya vizuri. So kwa hii Siji inaonekana kwamba hajaweza kupenetrate katika mawingu hayo. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. Na hii ni big, naweza nikasema big mistake ambayo Zuchu ameendelea kuifanya kwa namna moja au nyingine katika namna yake ya ufanyaji wa kazi, kwa sababu kati ya sehemu sahihi kabisa ya kuweza kufanya ngoma ikawa hits basi ni mistari, verse, lakini pia concentration ambayo umepay out kutengeneza ngoma, lakini pia sehemu nyingine basi ni katika kumarket ile ngoma yako iweze kuwafikia watu wengi sana, ndipo ambapo tunasemea kwenye strategic za kuweza kufanya promotion ambazo hizo of course kama akiendelea kukaa na Diamond Platnumz na kuendelea kupata madini mazito kutoka kwa Diamond Platnumz, basi ataweza kufanya promotion ambazo ni za kufa mtu, lakini pia ngoma zake zitaendelea kwenda viral zaidi na itaendelea kufanya pia aendelee kuonekana ni msanii wa kike bora zaidi kutokea kwa sababu tumekuwa tukimwona Nandy akiwa anaendelea kufanya vitu vyake na vimeendelea kuwa viral zaidi. So kuna ushindani mkubwa sana baina ya Zuchu na Nandy, japokuwa Nandy ndiye ametangulia katika career ya music kumzidi Zuchu. So hii ni kitu ambayo of course kwa Zari the Boss Lady ameweza kuichambua na kuweza kumchana sana Zuchu kwamba amekuwa aki lose concentration na akizidi kuongeza mapenzi Kwa Diamond Platnumz, yani kwamba amezidi kung'ang'ania swala la mapenzi, lakini ameshindwa kuendelea kuwa mbunifu mkubwa zaidi haswa katika kazi zake za mziki. That's why ngoma ambazo anakuja anatuletea zimekuwa ni ngoma ambazo ni nyepesi zaidi na zimekuwa attention yake kubwa zinakuwa hazivutii kwa asilimia kubwa sana. So hichi ni kitu ambacho of course Zari the Boss Lady akaona it's better kuweza kumchana Zuchu au kumpa challenge kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu pindi ambapo anazidi kuongeza nguvu kubwa katika kupigania mapenzi, hii ni kutokana na uwezo mkubwa ambao Diamond Platnumz yuko nao, net worth ambayo yuko nayo, lakini pia ukubwa ambao yuko nayo, basi anazidi kupishana kwa namna moja au nyingine kufanya mitikasi yake iendelee kukaa katika mstari ambao umenyooka kwa namna moja au nyingine. So hii ni kitu ambayo ina madhara makubwa sana pindi ambapo asiposhtuka mapema, lakini pia inaendelea kumfanya upande mmoja uendelee kuonekana uko bora, lakini upande mwingine usionekane uko bora. Yani katika upande wa mapenzi yake ataendelea kupapigania ili kuonekana kwamba anataka kupaimarisha, lakini katika upande wa kazi ambako ndiko zinaendelea kumfanya endelee kuwa popularity mkubwa zaidi, basi anakuwa anapishana kwa namna moja nyingine, kwa sababu anaendelea ku lose baadhi ya mashabiki ambao wameendelea kumpa attention. Lakini mtu kama Nandy akitoa ngoma yake, basi inaendelea kupewa attention kubwa sana na kuonekana kwamba ni hit song ambayo inafanya vizuri zaidi kutokana na ubora na creativity kubwa ambayo inaendelea kufanyika. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. So hii kitu bwana Zuchu pia imeweza kumfikia, lakini Zuchu bado hajaonyesha reaction kubwa sana ya kuweza kureact kutokana na hichi kitu ambacho kimeweza kuhappen, kwa sababu kitu ambacho anakiamini ni kwamba kumekuwa kuna maadui wengi sana ambao hawahitaji kuweza kuona yeye akipiga hatua mbele zaidi, na anaendelea kuwa define katika namna tofauti tofauti wale watu ambao hawawish kuweza kuona movement zake zikiendelea kuwa kubwa kwa namna moja nyingine. So kitu ambacho anaamini ni kwamba yeye kuendelea kufanya kazi zake katika namna ambayo inakuwa ni bora katika ule uwezo ambao yeye kwake anaona ni extraordinary, ili kuhakikisha anaongeza ushindani mkubwa sana katika game, lakini pia kuendelea kuifanya game iendelee kuchangamka kwa namna moja au nyingine, kwa sababu kipindi kama hichi basi ni kipindi ambacho kinahitajika kuweza ku drop out ngoma nyingi sana back to back, kwa sababu kumekuwa kuna ushindani mkubwa na wasanii wengi wamekuwa wakiachia ma hit song mengi sana, na hichi ndio kitu pekee ambacho kinahitajika katika game ya music. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.